Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuchukua wakati huu na saa hii kukaribisha tena kuweza kujifunza kipindi hiki ambacho ninakuletea kupitia njia ya video na njia ya sauti. Na leo tutakuwa na somo linalosema faida ya kusamehe au faida za kusamehe. Na leo tutaangalia faida 6 za kusamehe. Katika maisha tuliopo kuna wanadamu wengi wamekuwa wanatukosea makosa mbalimbali. Kwa jinsi hiyo tunatakiwa tuwasamehe. Sasa pengine yawezekana ukawa unajiuliza, sasa nawezaje kusamehe? Nawezaje kuachilia msamaha kwa watu wengine? Pengine umekuwa una maswali mengi, na leo nimeona nikuletee faida hizi 6 za kusamehe. Tukianza na faida ya kwanza kabisa. Faida ya kwanza, unaposamehe unatimiza amri ya Mungu. Unaposamehe unatimiza amri ya Mungu. Na hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 35 mpaka ule wa 39. Maandiko yanasema hivi: mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Msingi wetu uko hapo, mpende jirani yako kama nafsi yako, kwamba unapokuwa umesamehe ni ishara ya kwamba unampenda yule aliyekukosea, maanake unakuwa umeondoa kinyongo moyoni. Sasa huwezi ukasema mtu unampenda alafu una kinyongo naye, alafu una hasira naye. Kwa hiyo tunaposamehe tunakuwa tunatimiza amri ya Mungu. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kusamehe ni kutimiza amri ya upendo ambayo Mungu ametuagiza tumpende yeye, lakini pia tupendane sisi kwa sisi. Lakini pia faida ya pili, tunaposamehe tunaweza kusamehewa pia na Mungu, kwa maana ya kwamba hatuwezi kusema tunampenda Mungu ambaye hatumuoni wakati sisi kwa sisi tunachukiana. Hatuwezi kusema kwamba tunamwabudu Mungu na tunaonesha kutoa sadaka au kunyenyekea mbele zake wakati sisi kwa sisi ambao tunaishi kwa kuonana macho kwa macho hatupendani, tumewekeana visasi mioyoni. Kwa hiyo tunaposamehe au unaposamehe, unawe pia unaachilia nafasi ya Mungu kuweza kusamehe, na hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15. Maandiko yanasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu atawasamehe nyinyi makosa yenu. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe akiagiza ya kwamba kama tunataka kusamehewa na sisi katika makosa tunayomkosea Mungu, lazima tuhakikishe ya kwamba hata sisi kwa sisi tunasameheana sisi kwa sisi, kwa sababu hauwezi ukataka watu wengine wakutendee mema wakati wewe mwenyewe hautendi mema kwa watu wengine. Hauwezi ukataka Mungu akutendee mema wakati ndani yako una kisasi na watu wengine ambao Mungu amewaumba. Kwa hiyo ili unaposamehe, maana yake unatoa mlango wa wewe kuweza kusamehewa pia na Mungu. Lakini pia faida ya tatu ya kusamehe, unaposamehe au tunaposamehe ni ili tuwe na amani moyoni, kwa maana ya kwamba ukikosa amani moyoni ni dalili mojawapo ya kuonesha ndani yako una kinyongo, ndani yako una kisasi. Na tunaposoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Moyo safi ni upi? Moyo safi ni moyo ambao hauna kinyongo, na ndio moyo ambao una amani, kwa maana ya kwamba ukikosa amani moyoni ni ishara ya kwamba hauwezi kumuona Mungu. Kwa hiyo unaposamehe, unasamehe ili uwe na amani moyoni, kwa maana ya kwamba watu wengi wamekosa amani moyoni kwa sababu wamehifadhi visasi, kwa sababu wamehifadhi chuki, kwa sababu wamehifadhi hasira. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo amani imeondoka. Kwa hiyo unaposamehe waliokukosea ni kujipalilia amani ya moyoni ikae ndani yako, kwa maana ya kwamba ikikosekana amani moyoni, dalili ya kwamba ni kwamba utakuwa na matatizo mengi mengi. Lakini pia faida nyingine ya nne, tunaposamehe ni ili tuwe na furaha. Watu wengi wamekosa furaha kwenye maisha kwa sababu tu ya kutokusamehe. Kwa maana ya kwamba unapokuwa hujasamehe, dalili mojawapo ni kwamba huzuni itakaa kwako, utakuwa mtu wa kicheko, utakuwa mtu wa furaha. Kwa hiyo unaposamehe ni kwamba unajitengenezea furaha kwenye maisha yako. Lakini pia sababu nyingine au faida nyingine ya tano ya kusamehe, tunasamehe ili tuwe na afya njema. Unasamehe ili uwe na afya njema, kwa maana ya kwamba unapokosewa na mtu afu ukalihifadhi lile kosa moyoni, Lile kosa au ile kosa linakutengenezea hasira na chuki. Ile chuki inaanza kukutafuna taratibu. Ndio maana leo hii kuna watu wamekuwa na magonjwa kama presha, wamekuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vimesababishwa na msongo wa mawazo badala ya kukosewa, na mwisho wa siku yale magonjwa yamepelekea afya zao kudumaa. Kwa hiyo mtu mwingine unaweza ukamuona kwa nje ana afya goigoi, ukaanza kusema pengine labda ana ugonjwa, kumbe shida kubwa iliyopelekea hawe hivyo ni kwa sababu hajasamehe. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka kuwa na afya njema, hebu samehe waliokukosea, samehe waliokukosea. Lakini pia faida nyingine ya sita ya kusamehe, kusamehe kunatuepusha na kuto kujikinai, kunatuepusha na kuto kujikinai, maana yake kujichukia. Kuna watu wamekosewa, wamejiona kwamba hawastahili, kwa jinsi hiyo wamejichukia, na wengine wamefika mbali sana. Baadhi ya ndugu zetu au rafiki zetu au watu wetu wa karibu wameamua kujinyonga au kujiua badala tu ya kukosewa. Ndio maana kuna mwingine unaweza kukuta labda alikuwa na mke wake akamfumania mke wake akashindwa kumsamehe, mwisho wa siku akaamua kutafuta kamba akajitundika. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unakuta huyu mtu ameamua kujikinai. Lakini sio hivyo pia, kuna watu kwenye maisha wamejikinai. Kuna watu wamejikinai kuhusu mahusiano, kuna watu wamejikinai kuhusu biashara, kuna watu wamejikinai kuhusu masomo kwa sababu tu walikosewa katika eneo hilo, na mwisho wa siku wamejikuta wamedumaa. Kwa hiyo unaposamehe inakuepusha na wewe kuto kujikinai, maana yake kuto kujichukia au kuto kujiona ya kwamba hauna thamani au hauna maana mbele za wanadamu wengine au katika dunia hii. Kwa hiyo unaposamehe ni kwamba inakupa nguvu ya kuto kujikinai na kujiona kwamba wewe ni bora sana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo samehe wale waliokukosea. Kwa hiyo nimekufundisha faida hizi sita. Zipo faida nyingi, lakini nimekufundisha faida hizi sita. Ya kwanza nimesema tunatimiza amri ya Mungu. Tunaposamehe tunatimiza amri ya Mungu. Lakini pia ya pili nikasema tunaposamehe tunaweza kusamehewa pia na Mungu kwa yale ambayo tunamkosea. Lakini pia ya tatu nikasema tunaposamehe ni ili tuwe na amani moyoni. Na ya nne nikasema tunaposamehe ni ili tuwe na furaha. Lakini pia ya tano nikasema tunaposamehe ni ili tuwe na afya njema. Lakini ya sita nikasema inatuepusha na kuto kujikinai, yani kujichukia au kujiona ya kwamba hatuna maana au hatuna thamani. Asante kwa kunisikiliza. Naamini ya kwamba kwa kuzijua faida hizi itakusaidia wewe kuweza kusamehe wale waliokukosea, na mwisho wa siku utaishi maisha ya amani na kila mtu katika ulimwengu huu tulio nao. Hata kama utakosewa utasamehe, kwa maana umejua faida hizi. Asante kwa kusikiliza audio hii au kusikiliza au kuangalia video hii. Naamini ya kwamba kuna kitu umejifunza ambacho hicho kitakusaidia wewe kuweza kuvuka. Na mimi nakuombea kwa Mungu akusaidie, akupe moyo wa kuweza kusamehe watu wengine. Najua kabisa kuna watu wanakukosea makosa ambayo ni makubwa sana, lakini wewe unatakiwa kuwasamehe na kuachilia, kwa maana ya kwamba ukiendelea kuweka kisasi, kisasi hicho kitakutafuna wewe mwenyewe. Asante kwa kusikiliza. Mimi ninakushukuru. Ni mimi Mwalimu Erick Alistide. Unaweza kunipata kwa namba ya simu ambayo ni 0692180888. Amua leo, unaanza leo. Endelea kubarikiwa na masomo haya. Usisahau kushare au kuwatumia watu wengine. Barikiwa na kutakia wakati mwema.